Katika maisha ya binadamu tunaamini kwamba kila binadamu ana utofauti na binadamu mwingine. Hiyo imekuwa ni kawaida sana na wengi wanaamini hivyo. Basi siku ya leo nikukaribishe sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Kama kuna vitu hivi katika mwili wako, basi amini wewe utakuwa ni mtu wa kipekee sana hapa duniani. Kama hujawahi kufahamu, basi leo ngoja nikuletee vitu vya kipekee ambavyo binadamu wanavyo na hawajui kwamba wao ni wa kipekee sana katika ulimwengu huu ama katika dunia hii. Uzuri na urembo wa mtu siku zote huwa unatokana na mwonekano wake, lakini upo urembo ambao unaongezeka kutokana na uwepo wa vitu katika mwili wa binadamu. Hivyo siku ya leo wacha tufahamu vitu ambavyo vinaongeza uzuri na urembo katika mwili wa binadamu. Tafiti zilizofanyika hapo zamani ziliweza kuonyesha kuwa ukiwa na mashimo mashavuni ama madimpo, ukiwa na makalio makubwa, ukiwa na macho ya duara, wewe ni mrembo tosha. Na huo ukaweza kuaminika kuwa ndio urembo wa wanawake wengi, jambo lililopelekea baadaye binadamu wengi kutoka katika jamii ya kawaida wakaenda kufanya sajari ama wakaenda kujibadilisha, wengine wakajitia madimpo, wengine wakajitia sajari za kila aina ili waweze kupata urembo, wengine wakarekebisha makalio yao wakaweza kuyafanya yawe makubwa. Basi kila mtu akasema, Jennifer ni mzuri sana, Jennifer ni mrembo. Sasa katika tafiti ambazo tumekuandalia siku ya leo sisi Bongo Star Media, basi tunakuwekea wazi kuwa inawezekana kuna vitu ambavyo unavyo wewe, wewe ni mtu wa kipekee sana ambavyo unapaswa kujivunia. Vitu hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vimesahulika kwamba binadamu wachache sana ndio waliobarikiwa kuwa navyo. Vipo viungo vya ziada ambavyo ukiwa navyo basi wewe jijue kuwa wewe ni pisikali, jijue kuwa wewe ni mtu wa kipekee sana katika maisha ya duniani. Sasa leo ungana nami tuweze kuvifahamu baadhi ya vitu hivyo ambavyo hata wewe vitakufurahisha sana na utaamini kwamba wewe ni wa kipekee sana. Kitu nambari 1 ni kuwa na kidole cha pili kirefu. Watu ambao wanakuwa na kidole cha kati kirefu haswa katika miguu yao wanaweza kudhihirisha upekee wa mtu katika dunia hii. Mara nyingi au kitaalam, kidole hichi kinafahamika kama motonto, ambapo ni asilimia 22 ya watu wote duniani ambao huwa wanakuwa wana sifa hii. Watu wa aina hii wanafahamika kuwa na kasi za ajabu sana za kukimbia na huwa ni wepesi sana katika kufikiria mambo na kufanya maamuzi yao. Kwa hiyo kama una kidole cha kati kirefu cha mguuni, basi wewe ni wa kipekee duniani. Sifa nyingine ni kuwa na mwanya, ambayo hii hata mimi ninayo. Hii sifa ya mwanya ipoje? Watu ambao huwa wana mwanya husifika sana kwa kuongea mno, lakini pia wanasayansi wameweka wazi kuwa watu hawa huwa ni waongo sana kwa baadhi ya mambo. Ni asilimia 34 tu ya watu wote duniani ambao huwa na mwanya katika vinywa vyao. Sifa nyingine, watu ambao wana macho yenye rangi tofauti. Wataalamu wameweka wazi kuwa ni chini ya asilimia 5 tu ya watu ndio wana sifa hii. Mara nyingi kuwa na macho yenye rangi tofauti huwa ni jambo la kushangaza sana, na hiyo ni kutokana na hadithi za kurithi. Watu wa aina hii huwa na sifa za kuwa ni watu maarufu sana duniani, watu wapole na watu wenye maamuzi sahihi sana katika maisha yao yote. Sifa nyingine ni watu wanaoweza kutumia mikono yote. Huenda ukawa kati ya watu ambao wanatumia mkono wa kushoto tu au kutumia mkono wa kulia pekee, lakini asilimia 10 tu ya watu wote hapa duniani ambao wanaweza kutumia mikono yote miwili ni watu wachache sana. Yaani watu wote duniani asilimia 10 tu ndio watu ambao wana uwezo wa kutumia mikono yote katika kuandika, katika kuchora ama kuitumia. Watu wa aina hii ukiwa nao karibu, hakikisha huwaachi kamwe, kwani huwa ni watu ambao wana uwezo wa kupata mafanikio kiurahisi sana. Huwa ni watu ambao wana mawazo chanya kila wakati na wanajua sana kupambana. Ukiwa na rafiki ambaye ana uwezo wa kuandika kwa kutumia mikono yote miwili, hakikisha haumuachi bro, hakikisha haumuachi my sister. Lakini pia watu ambao wanakuwa na nywele zilizojikata. Mara nyingi watoto wadogo ndio huwa na nywele za aina hii. Ikiwa utakuwa na rafiki ambaye ana nywele zilizojikata, basi fahamu atakuwa ni wa kipekee sana duniani, kwani watu hawa ni watu wabunifu sana katika maisha yao yote. Kwa hiyo hakikisha kama una rafiki wa aina hii, kamwe usimuache, kwa sababu utakuwa umepishana na dhahabu ambayo imekutembelea nyumbani kwako, unaiangalia, unaisijiwe, unaitupa chooni. Sawa bana, hizo ndizo sifa pekee Ama hizo ndizo sifa za kipekee ambazo wapo watu wachache sana ambao wana uwezo wa kuzimiliki, ama wapo watu wachache sana ambao ndio wanazimiliki sifa hizo. Kwa hiyo siku ya leo tumeweza kuzitizama sifa hizi za kipekee. Kama una sifa mojawapo, basi amini wewe ni mbarikiwa ama wewe ni wa kipekee sana katika historia ya maisha ya binadamu. Niambie, kati ya hizi sifa ambazo nimekutajia, ni sifa pekee gani ambayo wewe unaimiliki, ama ni sifa pekee gani ambayo wewe unaimiliki na unahisi kwamba wewe ni wa kipekee duniani halafu wengine hawajaimiliki ama wengine hawana? Basi nikukaribishe sana siku ya leo. Hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi jina langu naitwa Jimmygodfrey. Ili kila siku uungane nami ni kusimulie mambo mengi ya kipekee, ungana nami kwa kutizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ni Bongo Star Media.